Kwa jina naitwa Steven Lusinde, ni makamu mwenyekiti wa wajasiriamali wadogo Tanzania. Leo tupo hapa wilaya ya Temeke kwa Mheshimiwa Jokate Mwegelo. Ni mwendelezo wa kupita na kuangalia masoko na magulio ambayo wamachinga wamehamishwa kwenda kufanya shughuli zao. Kwa hiyo tunachokifanya kama viongozi ni kuhakikisha kupita na kuona kwenye hayo magulio na kujua changamoto za wamachinga kwenye maeneo ambayo wamehamishiwa. Lakini kikubwa ambacho kipo hapa leo tumeona kuna tamasha hapa linaendelea kufanyika hapa, manake kuna uzinduzi maalum wa eneo hili la Saku kuhakikisha kwamba wamachinga wanapewa eneo, wamepewa eneo na shughuli zao kufanyika bila kubuguziwa na mtu yoyote. Ili tamasha ni funzo na tuombe wilaya zote nchi nzima kwenye maeneo ambao wamachinga wamehamia wachangamshe kwa magulio kwa kufanya matamasha kama haya ambayo tunayaona hapa ambayo Mheshimiwa Jokate amefanya. Lakini kikubwa kingine pia matamasha kama haya yaendane na kupata takwimu maalum, manake lazima tuwasajili wamachinga, tupate database za wamachinga halisi ambao wamehamia kwenye maeneo husika ili kuwe kwepesi kupata fursa, mikopo, bima za afya na fursa mbalimbali ambazo wamachinga wanahitajika kuzipata. Kwa hiyo leo tuko maeneo ya Temeke, wilaya ya Temeke, Mbagala, lakini huku kunaitwa Saku. Tumekuja kuona je, kuna miundombinu, magari yanafika, lakini vyoo vipo, maji yapo, lakini je, tamasha hili tunajifunza nini kwenye matamasha haya ya uzinduzi wa masoko kwenye maeneo yetu mapya ambayo tumehamishiwa. Kwa hiyo kubwa ambalo limetuleta ni kuhakikisha kwamba tunasapoti juhudi ya serikali, kuhakikisha kwamba tunawakumbusha serikali changamoto ambazo wanapitia ndugu zetu au tunapitia sisi wamachinga kwenye maeneo mapya ambayo tumehamishiwa. Kwa hiyo hilo ndo ambalo limetuleta hapa Saku kwenye wilaya ya Temeke kwa Mheshimiwa Jokate.
Nini tathmini yenu?
Mara ya kwanza lilikuwa sisi kuwaelimisha ndugu zetu wafanyabiashara wadogo wakubali kwa hiari yao kwenye yale maeneo katazo ambayo yamekatazwa na serikali. Hiyo ndio ilikuwa jukumu letu sisi kama viongozi kuhakikisha tunapita maeneo yote ambayo serikali imeainisha kwamba wamachinga wahame. Tukawa tumelifanya hilo jukumu. Kama unavyoona leo wamachinga wako hapa wanasubiri wateja. Jukumu la pili ndio hili ambalo tunalifanya. Tunafanya ziara mguu kwa mguu kuhakikisha kwenye maeneo ya wamachinga ambayo wamehamishiwa kwenda kuona changamoto zilizopo. Kwa hiyo miongoni mwa changamoto ambayo tumeiona hapa ni kama hiyo ambayo wamachinga wameisema, miundombinu. Sasa ni jukumu la serikali tukiikumbusha serikali kwamba wamachinga sasa wamekubali kuhama, wamehamia kwenye maeneo ambayo wao wametenga. Kwa hiyo ni jukumu la kuwaeleza sisi, kuwaeleza viongozi wetu wakuu wa wilaya na mkuu wetu wa mkoa kwamba tumekuja tumeona, lakini na wamachinga wametii, wamekubali kuja, lakini tumekutana na hizi changamoto. Manake tunataka barabara hapa ifike, wateja wafike, lakini tunataka vyoo, tunataka na huduma zote za kijamii ambazo zinastahili mwanadamu kupewa. Ili sasa ni jukumu la serikali. Kwa wajibu wetu sisi kama viongozi wao ni kuhakikisha kuja kuona na kudhibitisha kama hivi leo tupo hapa na kuwakumbusha serikali kwamba sasa ni wajibu wao sasa kutekeleza majukumu yao yaliyobaki. Wamachinga wameshatimiza majukumu yao kuhamia kwenye maeneo, na leo kama unavyoona wamejaa hapa, manake sasa wanasubiri wao serikali sasa kuhakikisha kumalizia hayo majukumu ambayo yamebaki ya miundombinu. Kwa hiyo sisi wajibu wetu viongozi kuwakumbusha, na ndio maana tuko hapa.
Mimi nafikiri kitu cha kwanza kwanza ni faraja na tunafurahia kwa sababu mwitikio umekuwa ni mkubwa, lakini pia ni aina ya promotion pia, kwa sababu promotion tunayofanya ni kubwa, tumewekeza promotion kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo tulipofika eneo kama hili, kwa sababu ukiangalia kwamba hili ni tofauti na masoko mengine ambayo soko la kwanza ambalo tulianza nalo la Makangalawe. Hili ni eneo ambalo limetengwa, ni eneo rasmi limetengwa kwa ajili wa wale wafanyabiashara wote ambao ni wamachinga waliokuwepo katika maeneo yasiyo rasmi. Kwa hiyo ukiangalia hili soko hata hapa bado halijakamilika, kuna bado ya miundombinu bado haijakaa sawa, lakini hii imekuwa ni moja kati ya kitu ambacho kinaenda kupromote hili soko na ili wamachinga wajue kwamba kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo tumefurahi, tunaona mwitikio ni mkubwa na ni kitu cha kujipongeza. Unajua hiki ni kitu ambacho huwa kinatokea sehemu yoyote ile unapokuwepo kwa msanii au kwa watangazaji. Unajua kuna kitu kinaitwa mzuka. Unapoona Audience au hadhira unaokuwa unazungumza nayo na kuitikia vizuri muda wote, unaweza kufanya kitu chochote ambacho kwa lengo zuri. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu ambayo audience ilikuwa inaitikia vizuri, audience ilikuwa na shangwe, lakini watangazaji wakaona kama wana kiu na maji, jua ni kali, kwa hiyo wakaja na hilo wazo ambapo baadaye limekuwa kama ni changamoto, lakini bahati nzuri limekuwa liko sorted.
Na mpaka hivi sasa bado watu wanalalamika.
Kwenye vitu kama hivi, kama unafahamu hii Temeke Gulio, unajua cha kwanza hii kampeni inaitwa Mtaani Kumenoga, lakini katika Mtaani Kumenoga imekuwa ikifanywa mara kwa mara, lakini baadaye ilipokuja ili swala la Mheshimiwa Jokate, kwa tukaja na Temeke Gulio ambao liko ndani ya Mtaani Kumenoga. Lakini Temeke Gulio ujue ni kampeni ambayo ni kuuza, kununua na kupata elimu burudani. Yaani maana yake mnaburudika na mnapata elimu ndani yake. Ndio maana unaona kunakuwa kuna wasanii, lakini wakati huo huo kunakuwa kuna taasisi tofauti tofauti hapa za serikali. Kwa mfano kumekuwa kuna changamoto si ya umeme, kila mtu anatoa taarifa yake. Kwa hiyo tuna TANESCO hapa wanakuwa wanaweza kuwajibia wananchi moja kwa moja. Kumekuwa kuna swala la maji, kila mtu anazungumza lake, lakini kumekuwa kuna wakilishi hapa wa DAWASA hapa wanawajibia moja kwa moja. Kumekuwa kuna swala la chanjo ambayo imekuwa ni sintofahamu kwa watu tofauti tofauti, wako hapa wanalizungumza. Kwa hiyo hiyo ndio upande wa elimu, huku watu wakipata burudani, lakini kuna kuuza na kununua. Kwa hiyo unapomwambia mtu kwamba njoo sehemu fulani kuna vitu unaweza ukanunua, lazima wewe unayesema uwe mfano. Kwa hiyo hii imekuwa ni sehemu, hata uliona kitu cha maji kilichotokea leo, imekuwa ni sehemu ambayo tumekuwa tunafanya kuhamasisha kwamba tunaweza tukanunua vitu vinapatikana katika bei rahisi na ni vitu bora. Unapomwambia kitu fulani ni bora, lazima uanze kununua. Kama unajua kwamba labda ni zao fulani, ukisema ni bora unalinunua, inamhamasisha mtu mwingine. Ndio maana hata kule mara ya kwanza wengi walihamasika na wakanunua, na ndio maana hata hapa tumeanza na tunaendelea kuanza, kwa sababu hiyo ndio sehemu ya kwanza ya kuuza na kununua. Kwa hiyo tunaanza kununua wakati wauzaji wako hapa. Katika Gulio lijalo tunachoahidi kwamba ni tunaendelea kuwa bora zaidi na kuna vitu vingi ambavyo vitaenda kuboreshwa. Ni kama tulivyozungumza mara ya kwanza kwamba tumekuwa tukifanya Mtaani Kumenoga, lakini hii tumekuja na Temeke Gulio ambao nimeshasema kwamba ni kuuza na kununua. Kwa hiyo mara ya kwanza tuliangalia tukakutana na changamoto tofauti tofauti ambazo leo tumezifanyia kazi. Lakini leo pia tumekuja tena hapa, kuna changamoto tofauti tofauti ambazo tumeziona ambazo siwezi kuziweka wazi, na zenyewe pia tutazifanyia kazi, kwa sababu ni zoezi endelevu ambalo lina takriban miezi miwili. Kwa unajua mpaka tunafika mwishoni tayari tutakuwa tumeweza kulifikia lile lengo kwa asilimia 100.
Dakika la mwisho naambiaje wananchi?